Kabisa.
Unaonekana una vibe la kutosha.
E bwana, kama unavyoona vibe ya kutosha, sisi ndo wananchi, au sio bwana? Hatuna dogo, yaani sisi kwamba maneno mengi sisi hatuna. Wametanga sana. Sisi tumerogea si Pangani, ni si wapi. Ah, basi tunafunga tatu, mwisho wa siku umeona mpira hapa bro. Umeona mpira dakika 90. So
Walisema mmeroga kwani?
wao wameroga na tamba sana, wao si tu nini tumeroga wapi, si yani sehemu kibao wametaja. Lakini tumesemaje, mpira ni uwanjani dakika 90 kwenye pichi, sio maneno. Maneno peleka nyumbani kwako na mkeo. Hapa ni mpira uwanjani dakika 90.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 80 ilikuwa bila bila. Wewe kwa upande wako ulikuwa unajisikiaje?
Mimi kwa upande wangu kiukweli nilikuwa sina furaha kwa sababu ukiangalia tumetengeneza nafasi nyingi sana, lakini umaliziaji ulikuwa ni kidogo hafifu. Unaona kipindi cha pili kocha kaliona hilo, katoa baadhi ya wachezaji, kaingiza baadhi ya wachezaji, mpira umebadilika, tumedominate mpira, mwisho wa siku tumepata matokeo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, kwa upande wako, kwa wachezaji waliocheza kwenye mechi ya leo, ni mchezaji gani hasa ambaye amekukosha zaidi?
Bwana, mimi kwa upande wa leo mchezaji ambaye amenikosha zaidi, ukiacha wafungaji wa goli wote magoli mawili Aziz Ki na Nzize, alionikosha mimi ni Yao Yao. Yao Yao hatari na Max Nzengeli hatari wale. Yaani wale hatari blaza. Yaani Yanga sasa hivi hapa hii. Yanga hii yani kama Bongo Flava.
Kama Bongo Flava.
Yaani kama Bongo Flava. Sasa ukiangalia Diamond yupo, Gamondi yupo kocha.
Gamondi.
Ukiangalia Yoyo Konde Boy yupo Yao Yao. Kwa hiyo yani tumeteka soko ya mpira.
Mtani kesho anakwambia, anasema kwamba anampiga Singida, anakufuata kulikoenda.
Mimi mtani kwanza mimi namtaka. Sisi kesho sisi tupo hapa na tupo hapa sisi na tukiwepo sasa sisi hapa kesho. Mimi kesho navaa jezi ya Yanga lakini nakuwa na kibendera cha Simba pembeni kwamba namshabikia mtani ashinde mechi yake ya kesho, afu tukutane Jumamosi hapa bro. Alafu VIP pale ndio sehemu yetu.
Wanakwambia watafanya kama walivyofanya kwenye ligi.
Hana lolote. Yaani kwenye ligi yani tulifanya ni kama kumweka sawa tu ni kiakili. Kwa sababu mimi ningemfunga kwenye ligi bro mpaka dakika hii, si tungekuwa wapi? Ungesikia si Chama si ipo wapi Lusaka, si nani si ipo wapi? Sasa ingekuwa nini tena? Hamna kitu.
Lakini
Hamna kombe wote waliochukua, hawajachukua kitu chochote. Na tukiwafunga fita kuwaje? Kwa hiyo yani tumebalance kidogo na ndugu zetu nao, tunajua ndugu zetu bana.
kwa hiyo kwa usajili wa mtani walivyofanya usajili wao na wamecheza kwenye mechi ya Simba Day, umewaona, usajili upi ambao umekukosha zaidi kwa upande wa mtani?
Kiukweli ukiongelea football, mtani usajili wake sio mbaya. Mtu ambaye nimemuona kabisa ni moja kwa moja nikaingia moja kwa moja kwenye jicho la mpira. Kuna beki yule pale Shemaloni, sawa? Kuna Shemaloni, alafu na kuna nani yule Onana.
Onana na.
Onana kwa jicho la mpira kweli wale ni wachezaji. Yaani moja kwa moja ni wachezaji.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida brother.